Tupate test kidogo ya Audi A3. This is Audi A3. Let's go for a ride. Mteja wangu anasema nisikilize gari mwenyewe, so mimi ni nani nikatae? Hii ni Audi A3 2008 nafikiri. Ngoja tukaitest kidogo tuone na drive vipi, haswa kwenye transmission, maana kidogo anasema kuna namna anaisikia inavyobadilisha gia. So Audi A3 imetoka kwenye ipo kwenye line moja na Golf. Kwa hiyo Golf ni VW, so wakaona walete pia kwenye brand yao ya luxury ambayo ni Audi, wakawekea A3, japo ina vitu vingi vinafanana pia na kwenye Golf, ila na vitu vingi vinafanana kwenye Golf, japo sasa hii sio hii tunasema hii sio ya mashindano sana, hii ya kawaida, japo inakimbia yeah. Hapo kwenye dashboard kuna 260 yeah. Kwenye dashboard kuna 260. Najaribu kuisikiliza gearbox. Hii sio DSG kweli? It's drive like DSG eh? Eh? Audi A3. Na ngoja niache kurekodi kwanza nitesti vizuri gari. Mpaka sasa nimejiridhisha gearbox sio ya kuguswa hata kidogo. Yes. Yani gearbox tunaiacha kama ilivyo. It drive well, inaenda vizuri, inabadilisha gear vizuri na ina pick vizuri. Kitu cha kufanya hapa labda ni kusafisha masega, kupata catalytic cleaner ndio tusafishe. Kwa ni moja kati ya kitu ambacho tutakifanya kwenye hii project hii. Tunafanya project kwenye hii gari, tunafanya major service kwenye engine. Yani kuna vitu vingi, kuna vitu tunabadilisha, kuna vitu tutasafisha, tutatoa vitu vingi, gasket ya manifold tutabadilisha, plug tutabadilisha, tutasafisha zile partition ya mafuta kwenye injector. Lakini kitu kingine tukachokifanya ni kusafisha chemba. Chemba zitasafishwa vizuri kabisa, na kwenye inlet manifold pia tutasafisha vizuri kabisa chemba zake. Tutaweka additive kwenye fuel tank Kabla ya kumwaga oil pia tutaweka fluid kwa ajili ya kusafisha engine. Tusafishe zile camshaft zisafishwe, crankshaft zisafishwe vizuri. Baada ya hapo ndo tutamwaga oil na kuirudisha. Kwa hiyo itakuwa ni project kubwa kinoma kwa service. Ya nini service yani fulani ambayo kwa hizi gari za Ulaya ni muhimu kufanya hata mara moja baada ya miaka 2 inasaidia sana, kwa sababu kuna carbon deposit nyingi zinakuwa kwenye engine na parts mbalimbali ambazo huwezi kuondoa tu kwa kuweka tu zile fresh, engine fresh. Kwa kuna zingine inabidi utoe kwa sababu engine fresh haitoi kila kitu. Kwa muda mwingine inabidi utafute fluid za kusafishia huko ndani, ufungue, utoe pembeni, upangue pangue na nini, so that can be good. So we are going to make this project effective. Kwa hiyo kuna kitu ambacho nimeona kwenye upumuaji, exhaust inabidi tuisafishe, tutasafisha masega na plug take off yake bado pia sio nzuri, inabidi kubadilisha. Wakati wa major service nafikiri tutafanya na kusafisha throttle. Throttle nayo itasafishwa vizuri kabisa. Yeah, moja kati ya vitu muhimu mtakavyovifanya. Na hapa pia kitu kingine, kuna fault ambayo inarudi. Kuna fault moja hapa inarudi sana, sijui saizi itakuwepo, nimeiclear. Hii ya purge valve. Kuna kitu kinaitwa purge valve na inawasha taa ya check engine. Mwenyewe gari alishabadilisha, bado shida ilibaki pale pale. Hii inaitwa purge valve, inakuwa pale kwa ajili ya kuruhusu vapor ya mafuta kuingia kwenye engine. Kwa hiyo ni kama vacuum. So alibadilisha mwenye gari, lakini bado shida iko pale pale, inawasha taa check engine. Kwa hiyo mwenyewe ana mashine yake ambayo ikishawasha taa check engine ana clear tu, kwa sababu alishajua shida. Yeah, kwa hiyo ana clear tu na maisha yanaendelea. Na kwa nini changamoto inatokea? Kwa sababu ya changamoto ya mafuta machafu. Kwa hata unaweza kubadilisha hizi purge valve hata 50, 80, lakini bado tatizo usiliondoe kwa sababu ya uchafu wa mafuta. Na ambayo tuko nayo kwenye nchi zetu hizi za Afrika. Kwa hiyo the solution akaamua atafute tu mashine yake awe na clear fault. Ikiwaka taa check engine hapa mimi iliwaka, nime clear. Yeah. Japo bado Audi A3 ni Audi A3, iko vizuri na sio complicated sana, kwa sababu toka nimeiona ameinunua mpaka sasa hivi ameniletea, nimejaribu kupima fault ambayo ninaona ni hiyo ya purge valve. The rest mifumo mingine yote iko sawa, kwa hiyo bado gari iko vizuri. Bado gari iko vizuri. The car is still good. Kwa hiyo kama unataka kununua, unataka kununua Golf ukaona bei labda ni kubwa, unaweza ukanunua Audi A3. Ukapata engine hii TFSI inakuja na turbo pia, alafu ka enjoy maisha. Ka enjoy maisha. Tofauti wa TFSI na TSI ni kwamba TFSI ina twin charger, TFSI haina. TSI ina twin charger, TFSI haina, ina single turbo. Kwa okay, yeah. Kwa hiyo kwa TSI yenyewe inakuja na turbo pamoja na supercharger ambao ni compressor, air compressor wanaita, VW wanaita air compressor, na wengi huwa hawaifahamu air compressor. Ipo nyuma ya engine.
Ndio yenyewe pia inasaidia sana kukandamiza hewa kwa kusaidiana na turbo. Kwa ndio maana TSI ni moja kati ya engine nzuri sana na ipo kwenye performance cars, hasa Golf anatumia TSI nyingi. Kwa kwenye Audi hii wamekupa TFSI, japokuwa pia zipo Audi A3 ambazo zina TSI. Kwa ni wewe ukitaka supercharger, maana yake unataka power zaidi, unataka acceleration ya uhakika zaidi, unaweza ukachukua TSI. Kwa ndio tofauti. Lakini FSI maana yake ni haina turbo, haina charger yoyote, iwe air compressor hamna, wala turbo hakuna. So ndio hivyo, najaribu kupima tena, jaribu kupima tena, dani pima tena, fault hairudi, hakuna fault inarudi. So inasaidia sana kufanya diagnosis kabla hujafanya chochote kwenye gari yako, inasaidia mno. Kwa sababu gari kama hii mteja anaweza akasikia kitu akahisi gari ni mbovu, afa akapeleka kwa fundi ambaye hana mashine, kwa hiyo hafanyi diagnosis kabla ya yote. Unaweza ukajikuta unaanza kufungua vitu lakini kumbe gari ni nzima. Ina kesi tu ndogo za kawaida. Kwa hiyo hii ndo gari za Ulaya namna zinavyo deserve. They deserve good. Hapa juzi nilikuwa nazungumzia hii hapa katikati, wengi hawajui. Huu mshale ni wa muhimu sana jamani. Ukiona huu mshale unaenda hapa kwenye 90 unapanda, badala ya kuwa hapa katikati, inabidi ufuatilie sana injini yako. Na mwisho wa siku ukagundua kwamba unatoka kwenye 90 unakuja hapa katikati ya 90 na 130, maana yake hiyo injini yako ishaanza kuwa inachemsha. Kwa ufuatilia sana kama injini ni nzima, fuatilia thermostat, fuatilia temperature sensor, fuatilia vitu vingi. Cheki mfumo wa upozaji kwa ujumla. Usiendeshe tu, kwa sababu kuna watu hawajui pia temperature ya gauge ni wako wapi. Wengi wanajua tu mshale wa mafuta na speed basi, wengine hawajui RPM iko wapi. Sasa pia unaweza ukaona RPM ni hiyo gauge ambayo iko speed meter, nani meter ambayo ipo upande wa kushoto kwangu kabisa ndio ya RPM hii. Kwa mara nyingi kama unaendesha mjini mjini, ni jitahidi sana kuendesha kwenye RPM kwenye 1200 hivyo kama ninavyoendesha hapo 1300. Usikanyage sana ili usihangaike, sababu hizi gari kwa kweli ni gari ambazo zinatumia mafuta sana. Kwa pia kwa mjini ukiwa una lesi unapandisha RPM mpaka 2500, 3000, haiwezi kuwa sawa. Unaweza kukuta mafuta unaingia bajeti ambazo sio za msingi. Kwa hiyo jitahidi sana kuendesha vizuri, kamshale yako kaangalie sana. Maintain mguu wako usiwe mzito. Mguu uwe mwepesi, sio ukikanyaga umekanyaga. Mguu mwepesi, sikilize gari, sikiliza hiyo throttle, sikiliza nani throttle pedal, pedal ya mafuta, unapoikanyaga inaenda inaendaje hivyo. Ukishajua mimi throttle yangu nikigusa tu kidogo inaachia, ina nani inaenda na mshahara unapanda, basi hakikisha unagusa kwa umakini, unakanyaga kwa umakini. Hiyo ni kitu muhimu sana ambacho nataka ukizingatie, yeah, kwenye haya magari yetu. Mimi tupo tuna test wote, tuna test wote Audi A3. Tuko kwenye mji wa Dar es Salaam, nipo Sinza, narudi gereji Kijitonyama. Hapa naingia Sinza madukani. Naenda vizuri na change vizuri sana.
Hii ndio Sinza madukani. Hiyo Puma naingia kushoto. Muundo wa Audi A3 uko vizuri sana. Kusema tu kweli, yani body style fulani hivi wamejitahidi, kako simple, ni kadogo, sio kubwa. Ki hatchback cha kawaida, na Audi A3 na zote ni hatchback ambayo hii Audi A3 competitor wake ni BMW 1 Series. Huyo ndio competitor wake mkubwa sana ambaye anafanya engineer wa Audi A3 asilale. Lakini nafikiri kama utakuwa unaweza kununua Audi A3 au na kichwani mwako BMW 1 Series, nafikiri hii kitu nimeizungumza hapa juzi kati, Audi A3 au BMW, Audi au BMW, I will go for Audi A3. So kwenye what response ya kwenye one series iko vizuri, napenda response yake ukiwa unaendesha, ukiona kanyaga mafuta ni 1 series iko vizuri, take off zake ziko vizuri, lakini issue ni kwenye kuishi nayo, reliability. Kama hujali reliability basi anza na BMW 1 series, lakini kama unajali reliability ya gari kutokukusumbua sumbua kwa mara kwa mara, basi chukua hii Audi A3. Audi A3 au utakutana sana na mambo ya sijui control sijui imefanyaje kubadilisha, sijui gari imezima ghafla na nini. Hivi vitu utakutana navyo sana kwenye Audi, especially hii. Yeah. What's up, what's up? Karibu sana Watson Automotive Garage kwa huduma zote muhimu unazozifahamu kuhusu gari yako. Car diagnosis, car service, major service ya kubadilisha shock up, bush kama zinagonga, boda boda huyo. Yes, hizo service zote tunafanya, lakini kubadilisha engine, gearbox nyingine, we do them proper. Na check up kama umenunua gari, umetoka kununua gari, tutafanya check up ya uhakika kabla hujafanya kitu chochote kile, check up na diagnosis. Baada ya hapo tuna recommend what to do. This is Watson Automotive Garage. Yes. Asante sana kwa kunisikiliza na kuangalia gari inavyotembea.